Lakini hapa niko na set pia kwa wale watu wa Instagram waweze kutuona na kwenda na sisi live vile vile. Na wakati naendelea kuset nikizungumzia tu mimi binafsi nilivyomfahamu Dr. Kaguta, nimemfahamu kama dokta wangu. Ni dokta ambaye binafsi watoto wangu wote wanne walipita kwenye mikono yake, kwa maana ya kwamba ndio dokta ambaye alinizalisha, nimefanya clinic kwake na vitu vingi nimevifanya kwake. Kwa hiyo ni dokta ambaye binafsi namfahamu, na nikaona kwangu hii ni kama privilege kwa watu wengine kupata hii nafasi ya kuweza kuuliza maswali na kujua vitu tofauti tofauti. Yes, tuko live hadi kwenye Instagram page yetu @ZamaradiMketema. Kwa mtu ambaye unatumia Instagram pia unaweza kutupata huko @ZamaradiMketema. Kwa hiyo maswali ni mengi, watu walituma kupitia page yangu ya Instagram, lakini vile vile kupitia Facebook ya Aga Khan Hospital. Lakini kabla sijaenda na maswali ya watu, karibu dokta.
Asante sana. Mimi ni kama ulivyonitambulisha Dr. Munawar Kaguta, ni daktari wa bingwa wa kina mama na mambo ya uzazi. Pia ni mkufunzi hapa katika chuo kikuu cha Aga Khan, kwa sababu hapa kwa sasa hivi ni chuo tunafundisha madaktari ambao wana specialize au wanataka wawe mabingwa katika hii idara yetu.
Okay, kitu ambacho wengine hatukuwa tunakifahamu kwamba ni mkufunzi vile vile. Lakini tukienda moja kwa moja bila kupoteza muda, maswali yako mengi, tutajitahidi kupitia kila swali, lakini tuanze na la kwanza ambalo ni kubwa.
Ndio.
Kutokana na maswali yote nimegundua kwamba kwa sasa hivi kuna tatizo sana la mambo ya uzazi kwa wanawake. Wanawake wanasafa sana kupata watoto tofauti na miaka ya nyuma. Unadhani wewe kama daktari hilo tatizo hasa linasababishwa na nini na kwa nini limeongezeka sana kwa sasa, na matibabu yake yapo, na kama yapo ni matibabu ya aina gani?
Ukilinganisha na labda mama zetu waliotangulia, inaonekana kwamba ilikuwa halionekani sana. Jambo la kwanza la kufikiria huko nyuma, especially katika nchi zetu hizi, wanawake walikuwa hawasomi sana kama siku hizi. Sasa mtu ambaye anasoma mpaka labda level ya kufika master sana sana anaishia miaka 25 au pengine mpaka 30. Sasa muda huo mtu akiamua kuanza kutafuta watoto, kunakuwa kuna matatizo ambayo yanaweza yanamtokea mtu, kwa sababu tunavyoamini sisi kuna muda maalum ambao tunasema ndio muda mwafaka mwanamke kushika uzazi. Sasa kama mnavyoelewa, mwanamke akizaliwa anazaliwa na mayai yake ambayo yako tayari, kazi ni kukomaa na kutoka, na siku zinapozidi kwenda yanapungua ule ubora wake. Sasa mwanamke anapochelewa kupata watoto, umri unapozidi kwenda, uwezekano unaongezeka wa yeye kutoshika mimba, kwa sababu ubora wa mayai unapungua. Pia anajiweka katika hali ya kupata matatizo mengine ya kizazi kama uvimbe au kuziba mirija, ambao katika umri wa mdogo mdogo inakuwa si rahisi mtu kupata. Kwa hiyo kwa kuwa zamani mama zetu walikuwa wasomi sana kama siku hizi, na walikuwa na tabia ya kuwahi kuzaa, kwa hiyo vitu vilikuwa havionekani sana. Sasa siku hizi kwa sababu tunahamasisha watu wasome, ndio tunasema usawa 50 kwa 50, people went to school, lakini kwa upande mwingine kunakuwa kuna matatizo katika mambo ya uzazi.
Kuna maswali ambayo nitaka kuyauliza baadaye, lakini nadhani kutokana na jibu lako itabidi niaulize sasa hivi ya watu wengine. Umezungumzia kuhusiana na kusoma na umri kuwa mkubwa zaidi. Kwa hiyo natamani kujua ni umri gani ambao ni ngumu kwa mwanamke kupata mtoto, au ukifika huo umri kuna matatizo ambayo yanaweza yakatokea tu kwenye upatikanaji wa mtoto, na umri sahihi ni upi wa kupata mtoto?
Sisi tunaposhauri kwenye umri wa miaka 25 mpaka 30 ni kipindi kizuri sana. Lakini mtu akishafikisha miaka 35 pale ugumu unaanza kupatikana, kwa sababu kunakuwa kuna chance ya mambo mengi sana. Pia kunakuwa kuna uwezekano wa mtu kupata mtoto ambaye ana hitilafu. Kwa hiyo kuanzia miaka 25 mpaka 30 mpaka 35 ni bora mtu awe amepata, na baada ya 35 kama ashapata afikirie kwa sasa kusema basi, sababu ukiendelea baada ya hapo kuna hizo chance sio nyingi, lakini zipo za kupata matatizo ya watoto.
Na okay, kuna swali mtu aliuliza akasema mwezi wa 5 mwaka huu alifanya na kuzibua mirija. Umezungumzia swala la mirija. Na mirija ile operation ya matundu ikashindikana sababu alikuwa na uvimbe mkubwa uliofanya mirija kujisokota. Hivyo akafanyiwa operation kubwa ya kuondoa uvimbe na kunyoosha mirija. Je, anaweza tena kufanyiwa operation ya kuzibua mirija?
Mtu kama huyo asikimbilie kufanya operation kwanza. Cha muhimu afanyiwe kipimo cha kupima mirija ambacho kinaitwa HSG.
Ni kipimo ambacho unaingiziwa dawa afu unafanyiwa x-ray kuona kwamba ile operation labda ilileta athari kwenye mirija kuziba au vipi. Kwa kabla ya kufanyia operation, pime kwanza, ikiwa imeziba ndio tutaambia kwamba hii ni kweli ya kufanyiwa operation ya kuzibua au haiwezekani.
Na okay. Na matumizi ya njia za hii mambo ya uzazi wa mpango yana athari yoyote katika kuweza kupata mtoto?
Sio njia zote, nyingi ambazo tunaziona kama hizi za sindano na vipandikizi, experience yetu inaonyesha kwamba mtu ambaye anatumia hivyo akiamua kushika ujauzito kuna kuchelewa, unaona. Vitu kama vidonge hatuoni sana au vile wanasema nini hizi kitanzi, lakini sindano na vipandikizi kikweli tunaona mtu ambaye wanatumia kwa muda mrefu kidogo akiamua kushika mimba kunakuwa kuna delay, kuna kucheleweshana mpaka tuanze labda kuwapa dawa, wengine mwisho wa siku wanakuwa hawapati kabisa. Kwa hiyo ni vitu vya kufikiria wakati mtu anataka kutumia.
Vipandikizi ni kama nini daktari?
Vipandikizi vinaitwa Implanon, ni vitu ambavyo vinawekwa kwenye mkono
Ndio vijiti.
kama njiti ya kibiriti inakuwa, ambayo inawekwa kwenye mkono na inafanya kazi aidha miaka 3 au 5.
Okay. Na okay. Sasa kuna swali lingine, mtu anasema huyu ni Rose Patrick, uzazi wa mpango kwa njia ya njiti, ila toka ameweka hajawahi kuingia period. Je, ni sahihi au itakuwa na madhara baadaye? Na kwa sasa mpaka sasa ni miaka 2 inaenda.
Unajua wakati unamshauri mtu njia ya kutumia, unatakiwa umwambie matatizo yake. Unaona? Hivi vitu vyote vina shida zake, ingawa haimpati kila mtu, lakini kwa inabidi useme. Kwa hiyo moja ya shida ya vijiti ni hivyo, mtu anakoma siku hata miaka 2 3, wengine inakuwa ni kinyume, anaanza kupata siku mfululizo kwa mwezi mara 2 au mara ngapi. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinatokea, ni hizo vijiti na sindano vina tabia hiyo. Sasa siwezi kumwambia kama ni hatari, ila ni vitu ambavyo tunavitegemea vinaweza vikatokea, lakini uzuri vinarekebishika. Na kama ana mpango wa kupata watoto mtu kama huyo, ni vizuri akakitoa kwanza ili mwili urudi katika hali ya kawaida ili aweze kushika mimba muda ambao anaotaka.
Na period inavyokaa kwa muda mrefu haitoki, let's say hiyo miaka 2 3, hakuna athari yoyote katika mwili.
Hapana, athari hamna. Unajua period ni ukuaji wa tabaka la ndani la kwenye kizazi ambao unakuwa kila mwezi, baadaye unaporomoka, unasema una breakdown, ndio period inatoka. Kwa hiyo ukimwona mtu apate period, ina maana ile tabaka halikui. Kwa maana hiyo hamna kitu ambacho kinabaki ndani. Hilo swali tunaulizwa mara nyingi sana na watu. Mtu anasema akiwa anapata period ana wasiwasi kwamba kuna vitu vinabaki ndani. Hapana. Ni kwamba ule ukuta wa ndani haukui, kwa hamna kinachotoka kila baada ya mwisho wa mwezi.
Na okay. Na kingine, huyu ana tatizo la uzazi, lakini sio yeye, ni upande wa mume wake. Hapa tunazungumzia wanawake zaidi, lakini anasema mume ana tatizo sperm chache, na mara ya mwisho amepimwa ziko, ameandika 1M, sasa sijui ni 1 mililita, 1 million, basi nikajua mililita.
1 million, 1 million per milliliter. 1 million per milliliter.
1M tu, na hazina kasi ya kutembea. Pia ana infection, anaomba asaidiwe afanye nini, anatamani mtoto.
Mwanaume mwenye shida ya idadi ya mbegu na kwamba hazitembei vizuri, ikithibitishwa hivyo, kuna njia ambayo tunatumia ya kupandikiza inaitwa IUI, au ikishindikana anafanyiwa IVF. Kwa mtu kama huyu, cha kwanza anaweza akajaribu hiyo mbegu zinachukuliwa zinaingizwa kwenye mirija fulani hivi, afu zinaingizwa kwenye kizazi moja kwa moja wakati ule wa siku za hatari. Hiyo ikishindikana, ndio wanafanya ile ya kupandikiza ambayo yai na mbegu zinachukuliwa, zikishaunganishwa zinaingizwa kwenye kizazi na mtoto anakuwa. Kwa hiyo uwezekano wa yeye kupata mtoto upo, ni hiyo of course ina gharama kidogo, lakini asichelewe sana, kwa sababu hatujui kama hiyo hali aliyokuwa nayo zitaendelea mpaka zitaisha, ambako itafika muda ambao hawezi tena kupata watoto.
Na okay. Na kabla sijaenda kwenye maswali yenu nayaona ya Instagram, nitarudi huko ambayo watu wanauliza live, lakini kuna swali la mtu ambaye aliuliza kuhusiana na kufunga kizazi. Mtu aliyefunga uzazi ana uwezo wa kuamua kupata mtoto tena kama pale ambapo anaamua sasa kupata tena mtoto? Mimi nimefunga kizazi, sasa nimeshafunga lakini nimepata hamu ya kupata mtoto. Inakuwaje hapo dokta?
Kufunga kizazi maana yake ni kufunga mirija. Mirija ni kitu ambacho kinaunganisha ni mayai yakutane na mbegu. Sasa ukishafunga ina maana hakuna tena muunganisho wa mbegu na mayai katika hali ya kawaida. Lakini ikiwa atataka mtoto tena, njia pekee ya kufanya ni ya kupandikiza. Ni kwamba yai linachukuliwa, mbegu zinachukuliwa, zinawekwa kwenye special dish. Zikishaanza kukua inachukuliwa na kwenye kizazi, basi mimba inakuwa. Ni vitu ambavyo tunaviona na tunapata tu kama wengi. Kwa hiyo njia pekee ni hiyo ya kupandikiza, inaitwa IVF kwa mtu ambaye amefunga mrija. Zamani watu walikuwa wanasema ajaribu kuizibua, lakini chance ya mafanikio ni ndogo sana sana sana, inaweza kumletea matatizo ya kupata mimba za nje ya kizazi.
Na okay. Na kuna mwingine hapa anasema amewahi kufanyiwa kipimo cha mirija lakini inaonekana mrija wake wa kushoto una shida, umejaa maji. Akapewa dawa. Baada ya kutumiwa bado anapoingia hedhi akimaliza anapata maumivu sana. Hii inakuwaje pia?
Maumivu ya kwenye hedhi asiyachukulie kama yamesababishwa na mirija. Unajua maumivu ya hedhi mara nyingi yanaletwa na mfuko wenyewe. Mfuko ukiwa una hitilafu, ukiwa una uvimbe au ukiwa una kitu kinaitwa adenomyosis au endometriosis, ndio inaleta maumivu wakati wa hedhi. Mirija kuleta maumivu katika hedhi si kitu cha kawaida, yani sio rahisi sana, hapana.
Na vipi kuhusiana na hormonal imbalance? Naona watu wengi sana wameuliza hili swali.
Ya, hili jambo linatumika, lakini mimi naweza kusema halitumiki vizuri. Yani kwa sababu mimi ukimuuliza labda mwanafunzi wetu hormone imbalance nini, ni kitu ambacho kinataka maelezo marefu sana, lakini kwa upande wa wanawake lazima labda tuseme ana matatizo ambayo yanaletwa na kemikali zake za uzazi hazitoki inavyotakiwa au zinapishana kutokana na muda. Kwa sababu ukisema ile just hormone imbalance ni neno ambalo liko pana sana, yani huwezi kwa sababu mtu akikwambia tiba ya hormone imbalance ni nini, huwezi kuwa na jibu, unaona. Kwa hiyo lipo hilo jambo, lakini binafsi naona halitumiki vizuri na watu kwa bahati mbaya sana wanalitumia vibaya kushtua mtu kwamba una hormone imbalance, na mtu akiambia hivyo anaogopa. Kwa hiyo sidhani kama ni sahihi. Yaani kwa upande wetu tu ambacho tunakiona sana, wale ambao wana ugonjwa unaitwa PCOS, yani unaitwa polycystic ovarian disease, ndio sisi tunawahusisha sana hicho kitu, lakini sisi kitu hakiitwi hormone imbalance.
Na kuna mtu ameuliza hapa, tutajibu.
Unajua ile jambo linatumika sana broadly, lakini linakuwa misuse sana yani.
Na okay.
Kwa hiyo mimi nashauri mtu akiambiwa hivyo asichanganyikiwe kirahisi, ni vizuri akutane na daktari ambaye anahusika, wenzetu au wa idara yetu, ili apate ufafanuzi mzuri, kwa sababu wengi wakija pale kliniki anakuambia nimeambiwa na hormone imbalance. Sasa ni term ambayo kidogo sio wetu sasa, lakini inatumika sana kwenye biashara, sio kitu kizuri.
Ambao watu wanaofanya biashara.
Unatishwa, unaambiwa hivyo, yani unaambiwa tumia dawa hii. Sasa wakiambiwa hivyo waulize maswali, na vizuri wakatafuta mtu ambaye anampa maelezo ya kweli, asiishie tu hapo kwamba una hormone imbalance basi nenda.
Na okay. Turudi kwenye hii PCOS. Ni nini kwa wasioifahamu? Lakini dalili zake, na kuna mtu ameuliza, Nelisha anasema ni ya kurithi ama inatokana na nini na dawa gani ambayo inatibu hii kitu ambayo ni PCOS?
PCOS maana yake ni polycystic ovarian syndrome au polycystic ovarian disease. Ni hali ambayo kwenye mayai ya mwanamke mayai yanakuwa hayatoki inavyotakiwa, na ukiangalia kwa ultrasound au kwa laparoscope unaona yai limezungukwa na vitu kama mkusanyiko wa majimaji, kama majimaji mengi, kama vile malengelenge unaweza kusema, ndio maana inaitwa cyst. Inasababishwa na utofauti au mabadiliko ambayo yanatokea kwenye ile layer ya mayai. Ile layer ya mayai inakuwa pana, inashindwa kubasti kutoa yale mayai, lakini wako ambao ukipimwa unaonekana kuna homoni fulani kama ya kiume inakuwa kidogo imeongezeka kidogo. Wengine wanakuwa inahusisha pia na mambo ya kisukari, kuna vitu vinaitwa insulin pia vinakuwa ina mabadiliko katika hali kama hiyo. Kwa hiyo ni hali ambayo ina mkusanyiko wa mambo mengi sana. Uzuri ina tiba, inatibika, na mimi sisi tunadhani kwamba ndo watu wengi ambao wanaitumia kuita hormone imbalance, lakini cha kushukuru ina tiba, lakini iko very broad, ina sababu, yani ina mechanism nyingi za ugonjwa, lakini mwisho wa siku ni kwamba kunakuwa kuna hitilafu kwenye yai, halitoi mayai inavyotakiwa, mtu apate ovulation, mwisho wa siku ashike ujauzito.
Okay. Sawa sawa. Kuna mtu hapa anasema ana matatizo, ndoa yake iko hatarini, ana watoto wa kike wawili na mume anataka mtoto wa kiume na mpaka sasa hivi hajui afanyeje ili kuweza kupata mtoto wa kiume. Wewe kama daktari wa wanawake na bingwa wa mambo ya uzazi, huyu mtu solution inaweza ikawa ni nini?
Well, solution ya 100 kwa 100 ni kupandikiza, unajua. Na kupandikiza sio kila sehemu. Wakati vile embryo vikishaonekana, kuna sehemu ambao wanakubali, of course wengine wakubali, wanapima ile kwamba ni XY au XX, basi wanampandikizia ile ambayo XY anataka anapata wa kiume. Well, kuna formula zingine za kufuata kutokana na mzunguko wa mtu, unamuelekeza anajaribu. Sasa sidhani kama ni vizuri nikasema hadharani vitu kama hivyo, kwa sababu ni vitu ambavyo viko very sensitive. Kwa mtu kweli kama ana haja ya kuchagua sex aje, tutamuelekeza hizo njia jaribu, lakini kama anataka ile ya 100 kwa 100 ni ya kupandikiza, lakini ni kwenye center ambazo wanaweza kucheki zile seli kabla ya kupandikiza.
Okay. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinawezekana na hata bila kupandikiza kinawezekana.
Kinawezekana.
Kwa nini hivyo vitu viko sensitive sana?
Kinawezekana.
Hivyo ambavyo unasema haviwezi kuongea.
Unajua hivi ni kwenye medical nini kazi kuna ethics za kazi. Huwezi kusema hadharani kwamba fanya hivi upate mwanaume. Unajua nchi kama India watu wanaofanya ultrasound hawaruhusiwi kusema sex ya mtoto, kwa sababu watu wanataka wazee watoto wa kiume. Kuzaa mtoto wa kike unapata shida kwenye mahari. Sasa vitu hivi kuvisema hadharani kama hivi medically sidhani kama jambo sahihi sana, unajua. Umeona, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndiye anayepanga kwamba nitakupa wa kike au wa kiume. Kuchagua sana pia kuna kama unaingilia kwenye mambo ya imani ambayo si kitu chema sana.
Okay. Nafikiri umeweza kusikia kwa wewe ambao ulikuwa unahitaji mtoto wa kiume ni kwamba njia ya kufanya ni kuja kumwona daktari. Dr. Kaguta anapatikana hapa Aga Khan Hospital. Kuna mbinu ambazo atakwambia za kidaktari, lakini hakika kabisa ni kupandikiza kwa maana ya IVF, na dokta ndio utamwambia nini ambacho unakihitaji kwa hao ambao wanafanya IVF, na kitu kinaweza kufanyika katika namna ambayo unahitaji, iwe ni wa kike au wa kiume. Sasa kuna mtu anasema alijifungua mwezi wa 11 akachoma sindano ya uzazi wa mpango, baada ya hapo hajachoma tena, ila damu inatoka kwa shida, inatoka siku moja tu.
Kama nilivyosema mwanzo, ndio athari za sindano na vipandikizi vile vijiti. Na ndio maana tunasema kabla ya kumwekea mtu lazima muambie kuna uwezekano ukapata hivi. Haimpati kila mtu lakini anampata. Kwa hiyo moja ya athari ukitumia sindano vipandikizi, period inaweza ikastop au ikija inakuja very scanty, yani siku moja mbili basi. Kwa hizo ni athari za ile sindano. Yaani asiogope sana, haitamdhuru, lakini ni vitu ambavyo kama ana mpango wa kuongeza watoto baadaye, ni bora akaacha mapema kutumia hiyo sindano.
Na okay. Maswali yako mengi na tunaendelea na maswali ambayo yalikuwa kwenye page ambayo hii nafikiri umeshaijibu dokta kuhusiana na mtu ambaye amefunga uzazi na jinsi gani anaweza akapata mtoto, ambayo hiyo imeshajibiwa, lakini mengi ni yanahusiana na mambo mengine ya UTI na fungus. Kuna watu wanalalamika wanasema wanapata fungus za mara kwa mara, yani kila mara anakuwa anapata fungus, anaitibu inarudi, anaitibu inarudi. Hiyo tatizo linakuwa ni nini na sababu, na kama kuna matibabu ya kuacha moja kwa moja?
Kwanza kabisa kitu ambacho wanatakiwa waelewe, fungus sio ugonjwa wa kuambukizwa. Fungus ni kitu ambacho kinatokea kukutokea mabadiliko ya mazingira. Mimi huwa mara nyingi nawapa mfano kwamba watu ambao wamekaa vijijini wanavyoona uyoga unavyoota vile. Ukiamka asubuhi unakuta chini ya miti kuna uyoga, uyoga hujapandwa na mtu, sababu uyoga ndio fungus. Kwa hiyo ndio the same kwenye fungus ambao wanapata wanawake, inatokea kutokea mabadiliko ya mwili au mabadiliko ya pH, tunasema acidic au alkaline, kipanda kipungua. Kwa hiyo na pia fungus inapenda mazingira ya joto, na sisi tunaishi katika tropical area ambapo kuna joto. Kwa hiyo vitu vipo. Kwa hiyo jinsi gani ya kuzuia ni kuzuia, yani usiwe mwili wako usikae katika mazingira sana ya joto na unyevunyevu, yani uepuke hivyo vitu. Of course na hali ya usafi ni kitu muhimu sana ambacho kinatakiwa kifuatwe. Ukikuwa msafi na unyevunyevu ukiepukwa, inapunguza hiyo hali ya mtu kupata hizo fungus. Lakini kikubwa ujue kwamba ni ugonjwa ambao sio wa kuambukiza, lakini unahitaji kuwa mwangalifu kwenye usafi na mazingira ambayo tunaishi ya joto. Usiongezee labda kuvaa nguo za kubana sana, au kuwa mara kwa mara na unyevunyevu, lazima watakuwa wanaenda na kurudi tu.
Na hata UTI pia jibu ni hilo hilo UTI.
Hapana, UTI ni kitu kingine.
Kuna mtu ameuliza kuhusu UTI kujibiwa.
UTI sio fungus. UTI ni ugonjwa ambao ni kwenye njia ya mkojo, ni kwenye kibofu au njia ya mkojo, na hauhusiani na hivyo. UTI ni bakteria unaopata baada ya bakteria kuingia kwenye mwili wako, kwenye kibofu. Sio kama inatokea kama vile fungus, hapana. Na ni kitu ambacho kinabidi kitibiwe vizuri, kwa sababu kinaweza, kama usipotibiwa, kinaweza kwenda mpaka kwenye mafigo, kuleta shida nyingi sana za mafigo. Kwa hiyo si kitu chepesi kama hiyo fungus.
Na inapojirudia nayo, kuna mtu ameuliza UTI ya kujirudia rudia
Unajua kitu ambacho inabidi muelewe kwamba watu wengi hawatofautishi UTI na fungus. Kwa hiyo UTI ni ugonjwa ambao unahusiana na njia ya mkojo, sio discharge kwenye sehemu za mwanamke, hapana. Yale maji maji yanatoka, ile sio UTI. Sasa watu wengi ukija pale clinic mtu anakuambia mimi nina UTI, unaambia hebu eleza nini, anakuambia natoka maji maji. Kwa hiyo inabidi huyu aliuliza next time aeleze vizuri.
kwamba ni UTI au ni fungus.
Ni anatoka maji maji au anapata shida kwenye mkojo.
Na okay, nitarudi tena kwako kuhusiana na swala la uzazi, matatizo ya uzazi. Mwanzo tulizungumza kuhusiana na sababu zake ni nini, lakini tutarudi kwenye mambo ya matibabu na nini.
Na vitu ambavyo ni kwamba ni mambo ambayo yanatibika ama ni vipi. Lakini kabla hatujaenda huko, kuna mtu anaitwa Mama Benji ameuliza ni madhara gani ambayo atakumbana nayo mwanamke ambaye atazaa mtoto wa nne kwa operation. Je, ni salama? Nimeona madaktari wengi wakidiscourage operation ya nne. Naomba ufafanuzi tafadhali.
Binafsi mimi sipendi kutamka kwamba mwisho wa operation ngapi, kwa sababu sioni kama ni sahihi. Kikubwa ambacho mimi naelekeza ni kwamba yule atakayefanya operation ya mwisho, yani labda ya tatu ya nne, ambaye anamfanyia mama, ndio yule ambaye anajua ukweli kwamba huyu aendelee au asiendelee, kwa sababu yeye ndio anaona kizazi kiko katika hali gani, bado kiko imara, kimelegea sana au kimeshikana sana. Kwa hiyo yule ambaye anafanya operation ya mwisho ndio anatoa jibu kwamba huko hakuko sawa, sidhani kama ni bora ukaongeza mwingine, au sababu unakuta mwingine unamfanyia operation ya nne lakini unakuta ndani kweupe kama operation ya mwanzo. Kwa hiyo sidhani kama ni haki kumwambia usizae tena. Umeona? Kikubwa tu ni kumwambia akiamua kuzaa au katika mazingira ambayo salama, kuna hospitali ziko karibu, huduma ya operation ipo masaa 24.
Na okay, kwa hiyo inategemea mtu na mtu.
Exactly.
Kuna mtu ameuliza, Deborah Ngoti anasema, dokta, nimesafisha mirija miezi miwili imepita ila bado sijashika ujauzito. Nitumie njia gani tena? Na mzunguko wangu uko vizuri tu.
Kusafisha mirija peke yake sio kama ndio tiba ya uzazi. Unajua uzazi unahusisha mayai, mfuko, mirija na mwanamume au na homoni kidogo. Kwa hiyo akiona ashiki baada ya kusafisha lazima arudi tena kuangalia kuna tatizo lingine ambalo analo ambalo halikuonekana mwanzo, limekuja jipya, ndio linafanya asishike ujauzito. Kwa hiyo mirija peke yake sawa, ikiwa sawa, sio kama ndio lazima ushike ujauzito. Lazima aje aonwe na apimwe tena kuangalia vitu vingine ambavyo vinachangia mtu asishike ujauzito.
Na mbali na kusafisha mirija, ni njia gani za kidaktari ambazo zinaweza kumsaidia mtu ambaye hazai? Na hii dhana ya kusema mgumba, labda turudi hapo. Kuna mwingine anasema kabisa huyu haiwezekani, ni mgumba. Kuna mgumba kisayansi au kidaktari? Au kila mwanamke ambaye amezaliwa na uwezo wa kupata mtoto pale ambapo tu atashughulikiwa kidaktari?
Wako wachache ambao wanazaliwa na hitilafu, unajua, yani vitu vya kuzaliwa navyo, wanazaliwa mfuko ni mdogo sana au mayai hana, umeona, au mirija haipo. Wale unaweza kusema uwezekano wa kushika kama vile hamna au mdogo sana, wako hivyo. Lakini mtu ambaye amezaliwa kawaida, yuko salama, amezaliwa mzima na mfuko na mayai na mirija, ni wachache sana ambao tunashindwa kuwapatia watoto. Wale ambao wana congenital disease, labda niseme, sifahamu Kiswahili chake. Mtu akizaliwa hivyo, kama amezaliwa hivyo, labda mayai yake amezaliwa yani yako tu kama kijialama, hatoi chochote. Yule yes, unaweza kusema huyu ndo labda ndo mgumba hawezi kupata mtoto. Lakini mtu ambaye kazaliwa vizuri, wachache sana ambao tunashindwa kusema kweli. Yeah.
Na huyu ambaye mayai yake hapo vidogo hivyo, hakuna njia nyingine ya kufanya mbali tu na ya kuconceive katika njia ya kawaida, ama hao inakuwa ni tofauti kabisa na watu wengine?
Wale ambao wana congenital problem mara nyingi si rahisi, kwa sababu yani vile vichocheo vya mayai kukua hana, unajua. Ndio unakuta msichana bado ana miaka 15 lakini maziwa hajatoka nywele huku, vitu kama hivyo, wale kidogo si rahisi sana. Lakini mtu ambaye amezaliwa na mayai kidogo ambao amekuwa kutokana na umri wake, viko vichocheo ambavyo vinafanyika kufanya mayai yakue au yatolewe, afanyiwe hata IVF. Kwa hiyo hao inawezekana. Lakini mimi nawazungumzia ambao mnaita wagumba, ni straight away ni wale ambao wamezaliwa hivyo, mayai hamna, unakuta hata maziwa yaoti, wale kushika mimba si jambo la rahisi sana.
Na okay. Na kuna mtu ambaye amesema kuna shida mtu akiwa anatoa maziwa bila kuwahi kushika ujauzito. Yaani kuna watu wanatoa tu maziwa na hawajawahi kushika ujauzito. Hii kuna shida yoyote?
Hiyo sio shida kusema kama hawezi kushika mimba. Kuna homoni inaitwa prolactin inatengenezwa kwenye ubongo. Ikitokea mtu anayo nyingi, inafanya maziwa yatengenezwe bila mtu kushika mimba. Lakini sasa uzuri ina dawa, unawapa dawa, una suppress maziwa yasitengenezwe. Of course na dawa nyingine unampa, basi anashika ujauzito. Kwa hiyo kutoka maziwa kabla ya kushika mimba sio sababu ya mtu kutoshika mimba. Ni vitu ambavyo vinatibika, vinawezekana. Si jambo gumu sana kusema kweli.
Na okay. Kwa hiyo inawezekana kushika ujauzito tu.
Exactly.
Lakini kitatizo la kidaktari labda hilo sio tatizo la kidaktari.
Ni tatizo la kidaktari ambalo huwa tunalitibu. Ni homoni ndio hiyo inatokea tu, mtu inamtokea tu, inakuwa nyingi, Ubongo ule ambao ndio unatoa unatengeneza hiyo homoni nyingi, kwa hiyo inafanya maziwa yanatoka, na pia inasababisha mtu asishike ujauzito mpaka atibiwe.
Okay. IVF kwa hapa inafanyika au ni kitu ambacho mnafanya au mmeanza kufanya?
Kwa sasa hivi kuna watu wanafanya hapa Dar es Salaam, kuna center na kuna mwingine Arusha anafanya. Hapa Aga Khan ndio tuko katika matayarisho ya kufungua hiyo center. Tumeshaongea, kuna watu tumeongea nao wa nje ambao tunasaidiana nao ambao wana experience vizuri ya vifaa, na of course kikubwa ni vifaa na vitu vya kustore zile embryo, ndio vitu ambavyo vinahitaji kununuliwa, vina bei kiasi. Kwa hiyo I think Mungu akijalia ndani ya miaka miwili tutaanza hiyo kufanya IVF.
Okay. Na kuna hawa watu dokta ambao wanapata mimba, yes, wanapata ujauzito, lakini ujauzito unakuwa haukai. Miezi miwili mitatu umetoka, mwingine hadi miezi 6 umetoka, anashika nyingine unatoka. Tatizo linakuwa ni nini? Na anatakiwa afanye nini mtu wa namna hii ili kuweza kumaintain na akaweza kupata mtoto kama kawaida?
Kupoteza mimba tumekugawa kutokana na muda, ule muhula wa kwanza, wa pili, wa tatu. Ule muhula wa kwanza mpaka wiki 12 una sababu zake maalum, na wa pili mpaka wiki 28 una sababu zake maalum. Lakini na wengi ambao tunaona mimba zinatoka muhula wa kwanza mpaka wiki 12.
Miezi ile mitatu.
Sababu kubwa ya mimba kutoka pale, hatusemi kama mimba kutoka sana, tunasema mimba kuharibika, kwa sababu mimba inaacha tu kukua. Unajua binadamu unatengenezwa na chembe chembe za mama na mama na baba. Kwa hiyo zikishaungana zinaanza kukua, zina multiply zile, kama zilikuwa 2 zinakuwa 4, 8, 16, 32 kwa mpangilio maalum. Sasa ikitokea bahati mbaya badala ya kuwa 32 zikawa 35, pale na ile trend imeharibika ya kumtengeneza binadamu. Mara nyingi sana mimba ina stop kukua. Ndio tunasema mtu amepata miscarriage. Lakini wachache mimba inaendelea, ndio kwa bahati mbaya sana anapata mtoto ambaye ana hitilafu, labda ana jicho, ana mguu, ana nini. Kwa hiyo mimba, tiba ya vitu kama hivyo vinatokana na vinategemea muda wa mimba kutoka. Of course wenye ambao inatoka mapema kama hivi wana tiba yao, na wale ambao wanatoka kwenye kuanzia wiki 12 na kuendelea pia kuna tiba yao. Kwa hiyo inategemea mimba inatoka muda gani, ndio jinsi gani unavyo ukamsaidia mtu.
Okay. Na ni cases ambazo labda umeshawahi kuzipata na kwako huwa zinatibika na umeshawahi kusaidia watu wa namna hii, na unawashauri nini watu wa namna hii?
Tunaziona nyingi, especially hizo ambazo ziko chini ya wiki 12 ni wengi. Na yani kuna mtu labda amepoteza mimba 7, 8, unakuta anakuja hapa, unaposikiza historia yake unagundua kwamba shida ni matatizo ya ile muhula wa kwanza. Kuna dawa tunawapa, wengi wanafanikiwa na wanapata watoto. Yeah. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tunavitibu kwa kweli. Uzuri tu ujue chanzo nini kutokana na maelezo ambayo mgonjwa atakupa, ndio itakusaidia ujue kwamba shida yake nini na jinsi gani umtibu. Kwa hiyo tunawatibu wengi kusema kweli na wanapata watoto.
Sasa umesema kuhusiana kutokana na maelezo, yaani unaweza ukajua tatizo kutokana na maelezo. Kuna huyu mmoja ambaye ameweka tatizo lake wazi. Anasema mimi naomba niulizie kwa dokta, nina watoto wawili. Baada ya mwanangu kufika mwaka nikabeba mimba ya twins. Mimba imefika miezi 6 na wiki moja nikazaa watoto wenye gramu 800, wakafariki wote. Nikakaa miezi 3 nikapata mimba mtoto wa kiume, amefika miezi 8 akafia tumboni. Baada ya hapo kila nikitafuta ujauzito sipati, mwaka wa 3 sasa, na nina miaka 37 na sijawahi kutumia kinga yoyote toka nizaliwe. Tafadhali niulizie nina shida gani?
Hiyo ya mapacha inajieleza. Unajua mapacha ni high risk pregnant, ina chance ya premature labor ile kutoka mapema. Tunaelewa. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa alifika miezi 6 kizazi kaona kama tayari uchungu ukaanza, mimba ikatoka. Hiyo ya miezi 8 pia kwa sababu kuna sababu nyingi nyingi, maana ni za kisukari cha ujauzito au pressure ya ujauzito ndio inafanya watoto wanafia tumboni, au saa zingine kondo linajiachia tu ghafla mtoto anafia tumboni. Kwa hiyo mtu kama yeye sidhani kama ni mtu mgumu sana kumsaidia, kwa sababu mtu ambaye alishawahi kushika watoto zaidi ya mara moja, ina maana alizaliwa yuko vizuri, ana mirija, ana kizazi, ana mayai, of course na mume wake yuko sawa. Kwa kama imepita miaka mitatu hajapata, labda afanye test ambayo iangalie mirija kama iko sawa au haijaziba, basi baadaye kama ikionekana iko sawa, kuna dawa atapewa. I hope ataweza kushika ujauzito tu.
Sasa kuna mwingine hapo hapo bado tuko kwenye uzazi, anasema Dazama, kwanza barikiwa, pili mimi shida yangu tokea nijifungue mwezi wa 4 damu inatoka kwa mwezi mara 2 au mara 3 au mwezi mzima. Huu tunaenda mwezi wa 8 sasa hivi.
Kuna dawa natumia, ameiandika hapa Duphaston, sijui Duphaston, lakini bado nimeambiwa hormone imbalance, nafikiri yale yale hormone zake imbalance, ndio akaniandikia hizo dawa, na endapo nisipopata matokeo mazuri basi kanishauri nikasafishwe kizazi. Nipo hoi dada, damu huwa inapungua mno. Huyu utamshauri vipi?
Mtu ambaye ana historia kama hiyo amejifungua afu damu haiachi kutoka, moja ya sababu labda yani wakati wa kujifungua kuna vitu vimebaki ndani, ile kondo la nyuma vipande pande vikibaki au zile membrane zinafanya mtu damu haiachi kutoka. Kwa kwanza inabidi afanywe ultrasound aonekane ndani kuko clear, hamna vitu vilivyobaki au vipo. Kama vimebaki, dawa kubwa ni kusafishwa. Lakini pia kuna hali nyingine kwa bahati mbaya sana inatokea watu wachache, inaitwa molar pregnant au inaitwa we call it, tunaita GTD, yani gestational trophoblastic disease, ambayo inaweza kumtokea mtu ambaye amezaa kawaida na ina present hivyo hivyo na damu ambayo haiachi kutoka. Kwa hiyo ina kipimo chake maalum cha damu. Kwa hiyo ni vizuri akaenda akapima hicho kipimo kuangalia kama hiyo hali ipo au kuangalia kuna vitu vimebaki. Kwa hiyo vitu vikubwa viwili hapo. Aidha kuna vitu vilibaki au kunawezekana na hiyo hali inaitwa GTD. Ni vizuri akaenda kukutana na hata huyo daktari ambaye anamuona, akikumbuka kumcheki hicho kipimo cha damu kinaitwa beta HCG, akipima kama ikipanda inaweza kama ndio yenyewe, uzuri na dawa inatibika vizuri. Kwa vitu vya hatari ni hivyo viwili, aidha kuna vitu vilibaki au na hiyo hali amedevelop ya GTD.
Okay. Na kuna mwingine anasema mimi nataka kujua ukifanyiwa operation unatakiwa kukaa muda gani ili kubeba mimba, na je, ukibeba mimba unaweza kujifungua kawaida au operation?
Sisi tunashauri mtoto akue kwanza, unajua akue, ajielewe ndio ushike mimba, lakini angalau miaka 2 ni ndio bora zaidi. Wako ambao tunao wanashika miezi 6 baada ya kufanya operation. Hatushauri mtu afanye hivyo, lakini tunakuwa nao na wanakuwa tu salama, unaona. Cha muhimu ni kwamba ukiwahi kushika mimba, ujue utajifungulia wapi na ujifungue sehemu ambayo iko salama na kuna huduma ya upasuaji mara kwa mara. Lakini kwa ushauri kama ushauri, angalau miaka 2 mtoto amemaliza kunyonya, anajielewa, ndio ushike mimba nyingine. Ukifanyiwa operation moja, sio kwamba ndio lazima utazaa kwa operation. Inategemea sababu ambayo ilikufanya ukafanyiwa ni nini, na mimba ambayo itakayofuata iko sawa, mtoto yuko sawa, amekaa vizuri, sio mkubwa sana, ambayo ndio itapelekea tuamue sasa kwamba wajaribu kuzaa kawaida au si sawa. Kwa hiyo chance ya kuzaa kawaida ipo ikiwa kila kitu kiko sawa baada ya kufanya operation moja.
Okay. Huyo ni operation, lakini kuna mwingine ambaye anasema yeye alijifungua kawaida akachanika na akashonwa vibaya akapata tatizo la hewa kutoka ukeni, hajui afanyeje ili aweze kupona.
Kwa hiyo kwa kweli anatakiwa aje hospitali tumuone, tumpime. Ni vitu ambavyo tunaviona kwa bahati mbaya sana vinatokea kwa watu, lakini vinarekebishika. Kwa hiyo namshauri sana akipata time aje, hata hapa Aga Khan tutamwangalia, tutajua jinsi gani ya kumrekebisha.
Umezungumzia kuhusu kurekebisha, nakumbuka hapa juzi juzi uliwahi kuongelea hili tatizo na kuna watu wengi sana walinifuata private na inaonekana ni tatizo la wanawake wengi. Natamani kidogo ulielezee kwa urefu huwa inatokeaje na nyinyi mnafanya nini katika kurekebisha, kwa sababu kuna mwingine anatamani kujua yuko nyumbani wanarekebishaje maumbile ya mwanamke ambayo yameharibika baada ya kujifungua.
Unajua kinachotokea mara nyingi wakati wa kujifungua pale ndio kipindi ambacho baada ya mtoto kutoka na kama mtu ameongezwa nje au amechanika, anatakiwa arekebishwe, kurudishiwa inavyotakiwa. Sasa kwa bahati mbaya sana kunakuwa kumevimba au baraka haraka, damu zinatoka nyingi, ule mshonaji labda akashona ambavyo haitakiwi, kwa pakipona panapona tofauti ambako hapakai sawa, umeona. Sasa ni vitu ambavyo wengi wanashindwa kusema wakija, yani kujieleza kwa daktari kama mimi nahisi siko sawa. Wengi ambao tunawarekebisha, ambao tunaambia wenyewe, anakuja kwa sababu wengine unampima, unamwona hajakaa vizuri, unamuuliza unajihisi uko sawa? Akiwa muwazi akikubali, ndio unamwambia sasa hapa pako sawa, lakini panarekebishika. Lakini sababu kubwa ni ule wakati wa kuripewa baada ya kujifungua, wakiongezwa njia wakichanika, ndio pale kunatokea matatizo. Kwa bahati mbaya sana sio wote ambao wana uwezo labda wa kumrudishia mwanamke kama alivyokuwa baada ya kujifungua. Lakini sasa ni vitu ambavyo vipo na sisi kazi yetu kurekebisha. Kama mtu akijiona akushona anavyotakiwa aje anafanyiwa operation. Of course tunafungua tena kidogo na kurudishia vile ambavyo takiwa, yani tunalinganisha mwili wa mtu ulivyo, tunashona basi wanakaa sawa.
Okay. Kuna mtu hapa anasema anaomba nikuulize, ana miaka 47 hajaona period miaka 2 iliyopita. Je, itakuwa ndio nimekoma hedhi?
Kuna uwezekano amekoma, lakini Uzuri kipimo kiko rahisi, kuna kipimo cha damu akipima ambacho kinaangalia kama hedhi ndio imefika mwisho au bado. Kwa hiyo aende hospitali atapima hicho kipimo, na kama kimepanda itakuwa ndo hedhi imekoma. Lakini akumbuke kwamba kukoma kwa hedhi sio ugonjwa, ni hali ambayo kila mwanamke ataipitia. Kwa hiyo isimtie hofu sana kujiona kama ana maradhi sana ya kutisha, hapana.
Okay. Kuna mwingine anauliza ni njia gani sahihi ya uzazi wa mpango nzuri kutumia kwa mtu ambaye kamaliza kuzaa na yuko na miaka 30, na je, kuna madhara yoyote ukifunga kizazi kwa umri huo wa miaka 30 sasa?
Hilo ni swali ambalo tunaulizwa sana, especially la umri, kwamba ni umri gani sahihi. Hakuna umri sahihi. Ni mtu ukiridhia kwamba watoto wamenitosha, unafunga tu, hakuna tatizo, unaona. Na kusema kwamba njia gani ni nzuri ya kuzuia mimba si swali rahisi sana kujibu kama hivi, unajua. Kwa sababu zile njia zote zina shida zake na ni mtu na mtu. Lakini njia ambayo ya uhakika kwamba hutaki tena mtoto ni kufunga mirija. Na kama ukifunga vizuri ina maana hawezi tena kushika ujauzito. Njia sahihi kwamba huyu inamfaa ipi mpaka umuhoji kwamba yuko sawa na hichi na hichi, ndio unamshauri tumia hii. Na kusema kwamba hii ndio the best njia ya ujauzito si jambo rahisi, ingawa well kwenye kama ndio mtihani jibu tunajua ni lipi kutoka kwa mwanafunzi. Lipo jibu kwamba hii ndio tunasema ndio the best way ya kuzuia ujauzito, lakini hiyo tuachie wanafunzi wa udaktari.
Sasa kuna mwingine anasema amekutwa na viuvimbe kwenye maziwa, ni somehow like fibroids za maziwa. Nasoma swali lake kama lilivyo. Ana miaka 43. Je, unashauri akazitoe au aishi nazo? Sometimes maziwa huwa yanamuuma.
Kwa umri aliofikia mtu yote ambaye ana uvimbe wote kwenye maziwa lazima aangaliwe na upimwe kwamba hauna dalili ya kansa au hapana. Mimi namshauri avitoe vikapimwe maabara, angalau kimoja kipimwe kwanza. Kama iko sawa fine, anaweza akaacha. Kama ikionekana kuna shida itabidi aendelee na matibabu.
Na kuna mtu pia anauliza, mwanamke mwenye uvimbe anaweza kupata mtoto?
Uvimbe kwenye kizazi natumaini, si ndio?
Itakuwa ni hivyo, hajaainisha.
Uvimbe unapata ikiwa utatolewa au umekaa sehemu ambayo haiathiri ule unasema attachment ya mtoto ile. Sasa unajua uvimbe ule una location, kuna nje, kuna katikati, kuna ndani. Katika uvimbe vya kizazi mbaya ni ule ambao kwa ndani, ambao sehemu ambayo mtoto anashikilia. Mtu akiwa na uvimbe kama ule si rahisi sana kushika ujauzito kwa sababu ndio uvimbe umekaa sehemu ambayo mtoto anatakiwa akamate. Kwa hiyo lazima ajielewe kama uvimbe ni wa sehemu gani. Kama ni wa nje anaweza tu akashika. Lakini tunaelewa kwamba ukiwa na uvimbe ndio hizo fibroid tukikutoa asilimia kubwa wanashika ujauzito. Kwa hiyo kama hana bora atoe, atapewa ushauri zaidi na Mungu atamsaidia atashika ujauzito.
Inshallah. Kuna mwingine acha nikupe maswali yote mawili tuone ujibu lipi mwanzo. Huyu wa kwanza anasema, kwa nini ukifanyia operation ya uzazi baadaye unapata maumivu ya mgongo? Hilo ndio swali la kwanza. Lakini mwingine anauliza, je, mwanamke aliyeumwa kansa ya titi na kupona ana uwezo wa kubeba mimba? Kuna madhara yoyote anayoweza kukumbana nayo yeye na kiumbe alichokibeba? Mind you, kansa yake ilikuwa diagnosed very early na ikatibika kabisa. Shida amebaki na titi moja. Is it healthy yeye kuzaa?
Kansa ya matiti, unajua kuna dawa mtu anapewa zile chemotherapy zile zinaweza kuathiri uzazi, ingawa sio wote. Na kama ameambiwa kwamba amepona kabisa 100% ni vizuri akaja kwetu tukamwangalia, tukamwassess mayai hapo, hamna shida yoyote, basi tukamshauri. Kwa hiyo uwezekano upo, ingawa sio kwa watu wote. Umeelewa? Unajua watu wengi ambao wanapata kansa ya uzazi wanakuwa katika umri fulani hivi, na treatment sio ya mwaka mmoja, ni ya muda kidogo, ya zile dawa, wengine mionzi, mwisho wa siku inaharibu uzazi, na dawa zingine zinaingiliana na mambo ya uzazi. Kwa hiyo si wote ambao anaweza akaambiwa wewe endelea tu kuzaa, hapana. Hilo swala lingine la kwa nini ukijifungua kwa operation unapata maumivu ya mgongo.
Maumivu ya mgongo ya.
Maumivu ya mgongo si sababu ya operation, unajua, ni kutokana na ujauzito wenyewe. Ukiwa mjamzito, tumbo linapozidi kwenda mbele kuwa kubwa, mgongo unapelekwa, unasukumwa, unakakamaa. Kwa mjamzito yoyote akishajifungua, wengi wanapata maumivu ya mgongo, aidha mjifungua kwa operation au kwa kawaida, lakini with time inaenda na maumivu yanaisha. Labda hayo anazungumzia sijui kwamba wale ambao wanafanyia operation kwa kutumia sindano ya mgongoni ile.
Yes.
Hiyo watu wanaisema sana, lakini sio kitu direct kwamba ukichoma sana mgongoni unauma mgongo, hapana. Sio kweli. Ni vitu ambavyo vinatokea kwa sababu ya uzazi, au ukishafanyiwa ile operation labda kuna masharti ufuate, kwa sababu Wanavyotaka wenyewe watu usingizi kwamba akishafanyia operation asiinue kichwa angalau masaa 6 mpaka 8. Ukifanya hivyo unaongeza chance ya kuumwa kichwa, shingo mpaka mgongo baada ya uzazi. Kwa hiyo sio kama dawa direct ndio inaleta maumivu ya mgongo, basi vinginevyo tungekuwa hatuwachomi watu, ila aidha ni masharti ambayo mtu anakuwa afuate au ujauzito wenyewe ndio umeletea hiyo, sio zile sindano.
Sawa sawa dokta. Kuna mwingine anasema, anauliza kuna uwezekano wa kupata ujauzito ikiwa mrija mmoja ulitolewa na ukabaki mmoja, maana amehangaika sana sana.
Unajua mimba inaingia upande mmoja tu kwenye mrija mmoja, ina maana hata kama unao miwili, ina maana mimba haingii huku na huku, inaingia kwenye mrija mmoja. Kwa kama mrija wake ni mzima na hana shida yoyote, chance ya kushika mimba ipo kubwa sana. Labda nimpe mfano, tunapata watu ambao wanapata mimba ile ya mirija ile inapasuka, tunaukata, anabakia na mmoja, na wanapata mimba zaidi ya moja. Kwa hiyo kama kuwa na mrija mmoja sio kwamba ndio huwezi kushika mimba. Na kumbuka kwamba mimba inaingia tu kupitia mrija mmoja, sio yote miwili.
Sasa kuna mwingine hapa anasema ana tatizo la kutokuona siku zake karibia mwaka sasa, haoni period, hajazaa wala hajawahi kutumia uzazi wa mpango, afanyeje na afanye nini? Maana amehangaika mahospitalini ameshindwa.
Mtu kutopata siku inategemea na umri, na umri gani, na je, tangia amekuwa hajapata, hajaona kitu kama hicho. Sababu nasema kuna primary amenorrhea au secondary amenorrhea, zote zina sababu. Kwa hiyo mimi namshauri aone daktari wa mambo haya, watachukua history vizuri na kujua kwamba na watamsaidia namna gani. Lakini vitu ambavyo kama amezaliwa na mayai, ana mfuko, ni vitu ambavyo vinatibika. Labda awe katika wale ambao nilikwambia mwanzo kwamba wanazaliwa hivyo, anakuwa ana mfuko mdogo sana, mdogo, anakuwa very tiny, au mayai yako madogo sana, wao mtu kama huyo inakuwa tena sio rahisi kupata period.
Kuna mwingine hapo hapo anasema kama anahitaji watoto mapacha anafanyaje?
Watoto mapacha, njia yake ni ile ninayosema ya IVF. Of course kuna dawa tunatoa, lakini sio 100% kama kufanya hivyo. Kama kweli kupandikiza.
Kupandikiza ile.
Kama kweli mtu anataka mapacha, njia yake ni kupandikiza. Unataka wawili, watatu, unawekewa. Ya kawaida kuna dawa tunatoa, lakini sio kwamba kila mtu anafanikiwa kupata mapacha.
Kuna mwingine ameuliza kutokana na tatizo ambalo tunalo sasa hivi, anasema tuliochanja Sinopharm kwa ajili ya COVID-19 haina madhara kwa kizazi?
Kwenye sio Sinopharm peke yake, chanjo zote za COVID zimeonekana kuingilia cycle, mzunguko wa mwanamke. Wengi ambao wanakuja hapa clinic, anakuja anasema baada ya kuchanja nimeona damu zinatoka nyingi wakati wa period, au tangia zimeanza hazijaacha. Hata ukiongea na wenzetu wengine nje, majibu ni hayo hayo kwamba moja ya itilafu ambayo imeleta chanjo za COVID ni kuingilia mzunguko wa mwanamke, lakini vitu ambavyo sio vya muda mrefu baadaye vinaacha.
Na okay, lakini uwezekano wa kuzaa upo,
Uwezekano wa kuzaa upo. COVID haiwezi kuzuia uzazi, hapana.
yaani chanjo yake.
Chanjo no. Sababu kuna watu ambao tunawajua, tunao kliniki wamechanja sasa hivi ni wajawazito.
Okay,
Kwa hiyo ni mfano tunao ya hai, kwa hiyo wasio na hiyo hofu kabisa, hapana.
Okay. Na kuna huyu tukiwa tunaelekea ukingoni, ana tatizo mirija imeziba yote, anafanyaje?
Kama nilivyosema, mbegu na mayai zinakutana kwenye mirija. Sasa kama mirija imeziba, ina maana haviwezi kukutana. Kwa hiyo either ajaribiwe kufanyia operation ya kuzibua mirija kama inawezekana, ikishindikana njia ya uhakika ni ya kupandikiza hiyo ya IVF.
Kabla hatujaenda kwenye maswali ya watu, mimi nina swali langu binafsi dokta. Kuna utaratibu wa Watanzania sisi unapozaa kukandwa maji au ile kubandikwa maji ya moto kwamba ndio inamrudisha mwanamke au ni lazima, na wanaamini kwamba usipofanya vile unaweza ukabaki kuwa, yani usiwe vizuri au ukapata magonjwa ukadhoofika. Kuna uhusiano wowote wa kukandwa maji na kuwa salama baada ya kujifungua mtoto? Yaani kuna nini hapo katikati?
Hili swala la ugomvi utaugombanisha na wazee wetu wa zamani. Mimi nitazungumzia kwa upande wetu tu. Sisi tunavyoelewa ni kwamba ukishajifungua kizazi ndani ya wiki 6 kinarudi katika ile hali ya zamani chenyewe taratibu kabisa. Labda mfano ambao sisi tunauona hai, mama anakuja na tumbo lake kubwa, mtoto akishatoka tu pale pale, hata dakika ifiki, kizazi kimerudi katika chini ya kitovu au kwenye kitovu. Kwa hiyo baada ya wiki 2 au mpaka 6 kinakuwa kimerudi katika hali ya zamani. Umeona? Lakini kama ingekuwa kizazi kinahitaji kukandwa, basi baada ya mtoto kutoka pale kingebaki vile vile mpaka kikandwe ndio kirudi. Lakini mtoto akitoka tu hata dakika haipiti, kizazi kinarudi, kina retract tunasema. Kwa kinaendelea mpaka kinarudi sawa.
Kwa hiyo ile unajua kukanda maji ya moto, maji ya moto ni dawa ya maumivu, labda niseme. Ni painkiller, inaondoa maumivu ya misuli ya nini, lakini sio kwamba ambaye hakandwi hatarudi kama zamani, sio hivyo.
Mm.
Sasa yani kisayansi, ikifika wiki 6 mwanamke anarudi kama alivyokuwa kabla hajashika ujauzito.
Kwa hiyo
Lakini kwa ambao wanakanda, siwezi kusema waache, ila nimejijibia kwa upande wetu. Wao kama wanaona sawa, well and good, ila waangalie maji yasiyo ya moto sana wakaungua, na ambaye hakandwi asione kama atapata madhara, hapana, atarudi kama zamani.
na okay. Kuna huyu ambaye anauliza dawa ipi ya kuondoa tatizo la PID ukeni, na ameshapewa madawa hospitali, anakaa muda mfupi alafu shida inarudi pale pale, anaomba msaada.
PID ni kama vile hormone imbalance. Ni neno ambalo linatumika sana.
Mm.
Na sisi mtu akija anakuja kabisa clinic anakuambia mimi nina PID. Sasa ukimuuliza PID maana yake nini, hawezi kukuambia. Lakini ni kitu ambacho kiko very general na kinatakiwa kiwe kina vitu fulani ndio useme mtu ana PID. Kwa yeye amesema ana PID, sijui ana vitu gani ambavyo anavyo. Labda ni mtu kama huyo akipata aje aseme mimi nina hichi na hichi, sisi tutamjibu sasa hii ni PID au sio.
Mm.
PID ni ufupisho wa pelvic inflammatory disease, yani ile sehemu ya kizazi, mfuko, mirija na vitu ambavyo vinazunguka vinakuwa vinajaa, vinavimba, vinashikana. Mtu anakuwa anatoka maji maji ya ukeni, anakuwa tumbo linamuuma sana, anakuwa na homa. Hivyo ndio angalau mtu akiwa na vitu kama hivyo ndio anaqualify kusema huyu ana PID.
Mm.
Lakini narudia tena kusema kwamba ni kitu ambacho kinatumika kidogo si sawa.
Mm.
PID kama PID si nyingi kama ambavyo watoto wanavihitaji, hapana. Sio hivyo.
Maana naiona sana kwenye mapage, tunatibu PID, tunafanya nini?
Hapana, hapana. PID ni neno kubwa sana. Mtu ambaye akutafsiria hapa au ambaye mwanafunzi aandike PID atajaza karatasi hata tatu.
Mm.
Kwa hiyo sio jambo la kusema hivi uwe na PID au una hormone imbalance, no, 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 sio hivyo.
Na okay.
Si sahihi.
Sawa sawa. Na dalili za PID ni nini? Ili mtu ajue kabisa huyu kweli ana PID.
Kama nilivyosema kwamba mwanzo anakuwa na maumivu ya tumbo, atapata homa, atakuwa anatoka na discharge kwenye uke ambazo zinatoa harufu, akikutana na mume wake atakuwa anasikia maumivu sana, umeona? Yaani angalau akiwa na hivyo vitu. Na kama ukimwangalia labda kwenye labda laparoscopy nini, utaona kule ndani kumeshikana kule. Ndio utasema this is PID. Lakini mtu tu ana just discharge, huwezi kusema PID. Sababu discharge sometimes ni fungus na fungus sio PID. Yeah.
Mm. Okay, na huyu anasema naona amekata tamaa. Anaitwa Samia Malusa, anasema mi naomba niambie gharama za mtu kupata mtoto. Nimehangaika miaka 10. Aniambie nianzie wapi? Nimefanya vipimo vyote, naambiwa mirija. Nikitoka naambiwa kizazi kimegeuka, nafanyia operation mara uvimbe. Yaani kiufupi amekata tamaa. Huyu unamsaidia vipi au unahisi kuna solution gani ya kwake yeye?
Namshauri asikate tamaa kwa kuwa ameuliza na ameonekana kama ni mtu ambaye yuko katika hali hiyo.
Mm.
Mimi namshauri akipata muda aje, nitamuona anihadisie kila kitu ambacho amepitia, kama kuna vipimo ambavyo amefanya aje navyo, nitakaa na wenzangu tutamsikiliza, tutajua cha kumsaidia. Ila hatuwezi kumwambia kama gharama ni shilingi ngapi, hapana. Mtoto hana bei. Binadamu hauzwi, kwa hiyo kusema mtoto shilingi ngapi nitapata, hapana.
Mm. Mm, okay. Anasema amefanyiwa upasuaji mwaka 2013 wa uzazi, mpaka leo hajapata period, ni miaka 8.5 sasa. Ametumia dawa nyingi, ameenda hospitali nyingi, akiwa anasema ipo siku itatoka. Akamalizia kusema ndio hivyo. Kwa hiyo yani hajui ni lini itatoka.
Period kama nilivyosema inatokana na tabaka la kwenye kizazi. Kila mwezi linakuwa, baadaye lina poromoka, lina breakdown, ndio period. Sasa kama hapati, ni vizuri tuje tukamwangalia tuone kwamba kule ndani kuko sawa. Unajua kuna wengine baada ya operation kule ndani kunashikana. Kwa hiyo yale matabaka hayakui, kwa hawezi kupata period. Au saa zingine hana hormones hamna ambazo zinafanya kule ndani kukue, hawezi kupata period kama hiyo. Ni vizuri tuje tumuone, tumwangalie mfuko wake na kuangalia kama zile hormone ambazo zinafanya yale matabaka yanakuwa zipo za kutosha au vipi. Yeah.
Mm. Na okay. Huyu pia ameuliza kuhusu swala la mirija, nadhani umeshalijibu. Ukiwa na tatizo la kuziba mirija inaweza kuvumbuliwa vipi? Nadhani hili ni kama lile lililopita, ama labda kuna jibu la tofauti.
Kama mirija imeziba kuna kipimo maalum kinaitwa HCG. Akifanyiwa hicho inaonekana kama imeziba au vipi. Yeah.
Na okay.
Ni kujua rahisi, haina ugumu wote.
Okay, na kuna mwingine ambaye anasema huyu mbona simpati? Simpati. Yes. Hii kitu mimi mwenyewe ni mpya dokta. Kwa hiyo kama nitaitamka vibaya utanisamehe.
Anasema ukiwa na ugonjwa wa adenomyosis unaweza kupata mimba na kuzaa. Sijui hiyo adenomyosis ni nini, lakini pia unaweza kupata mimba na kuzaa.
Kwanza nieleze maana ya adenomyosis ni mabadiliko kwenye mfuko wa kizazi ambayo yanatokea, yanasababishwa na ile tabaka la ndani la kwenye kizazi linatoka mpaka nje ya kizazi, kwenye misuli ya kizazi, ndio tunasema inaitwa adenomyosis. Mtu akiwa na hali kama hii, dalili zao kubwa ni maumivu wakati wa period na damu kutoka nyingi, na hivyo mwisho wa siku wanakuwa wanapata tabu ya kushika ujauzito. Kuna tiba yake ipo, ingawa inategemea amekuja katika stage gani. Wako ambao tunawatibu ambao wamewahi na wanapata ujauzito, lakini kama ameona kimeanza muda huu asichelewe sana kutibiwa, kwa sababu siku inavyozidi kwenda, kikifika katika stage mbaya, tiba yake inakuwa ngumu, mtu anaweza kukaishiwa kutolewa kizazi.
Kuna swali sensitive kidogo hapa. Wanasema kwanza kabisa kitu nilichogundua kuna ubishi kwa wanawake wengi ni kwamba je, njia sahihi ya kuosha ukeni ni ipi? Wengine vidole viingizwe, wengine visiingizwe. Pili, wanasema kuna harufu inayotoka ukeni usipoingiza vidole. Je, inasababishwa na nini? Dawa yake nini? Na vile vile ni sawa, yani njia sahihi ni ipi ya kufanya, yani ya kuweza kujisafisha kwa mwanamke ambayo haina madhara?
Njia ambayo haina madhara ni kutotumia kemikali, yani ukijisafisha na maji ya kawaida hakuna shida yoyote, ila kutumia kemikali ambazo zinaua bakteria au zinaleta mabadiliko ya mwili si sawa. Maji kama maji kujisafisha hakuna shida yoyote, ingawa kuna watu wengine wanaambiwa usijisafishe mpaka ndani. Sasa yani kiakili si sawa, unajua, kwa sababu unamwambia mtu usiingize vidole wakati unamruhusu aingiliane na mume wake, kwa sababu ile ngozi ya uume na kidole hakuna tofauti ujue. Sasa if you tell someone kwamba usiingize vidole afu unaambiwa ingiliana na mume wako hivi hivi, haileti sense, umeelewa eh? Kwa point hapo asitumie kemikali, lakini maji ya kusafisha there is no problem, umeona.
Kemikali kama maana gani? Yani
Unajua kuna madawa sijui Dettol nini, unaambiwa mtu ajisafisha mpaka ndani bila maelezo ya maana, hiyo haishauriwi. Lakini maji kama maji, sabuni za kawaida is fine. Unajua hilo swali tunaulizwa sana kliniki kwamba nimeambiwa nisijiingize vidole, nisijisafishe. Sasa wakati unaambiwa kutana na mume wako wala asivae condom atumie hivi hivi, it doesn't bring sense, umeelewa? Kwa sababu uume ngozi yake na kidole ni kitu kimoja. Kwa point hapo usitumie kemikali au vitu ambavyo havieleweki kujisafisha mpaka ndani. Lakini maji kama maji hakuna shida yoyote.
Na okay. Nitarudi kidogo kuzungumzia swala la mwisho ambalo sasa hivi limekuwa kama trend, lakini hilo nitaliuliza mwisho. Lakini huyu anasema naomba kuuliza kama mwanamke mwenye uvimbe wa sasa ni sentimita SM sentimita 11 katika kizazi anaweza kupata mtoto? Alafu kamalizia kusema naomba namba ya dokta.
Sentimita 1, sentimita 10, si ndio? 11.
11, yes.
Hizo ni kubwa kwa sababu kizazi kama kizazi kina urefu wa around sentimita mpaka 7 hivi. Kwa kama uvimbe sentimita 10 ina maana ni kitu kikubwa kwa kizazi. Kwa hiyo lazima atolewe. Of course inategemea imekaa sehemu gani ya kizazi, lakini kama ni kwa ndani au kwenye mfuko ule ni bora atoe ili itampa chance kubwa ya kupata watoto.
Kuna mwingine anazungumzia kuhusu P2, ina madhara yoyote?
P2 ni dawa ya kuzuia mimba.
Pale ambapo anataka sasa kupata ujauzito kuna madhara kama ni mtumiaji mahiri wa P2?
Haishauriwi kutumia kama dawa ya kuzuia mimba kila siku. Ile ni kitu cha dharura. Ukijiona umekutana na mume wako au siku za hatari na huna kinga yote ndio utumie, lakini sio kama dawa ya kumeza kila siku. Kwa sababu ni hormone ambayo ina high dose. Ukitumia kila siku lazima itabadilisha cycle yako. Lazima yani. Na mwisho wa siku itakupa tabu ya kushika ujauzito. Ile imetengenezwa kwa dharura, sio dawa ya kila siku, hapana.
Na okay. Na kwa mtu ambaye kuna mwingine anasema ameshatoa mimba mara moja lakini mpaka leo hashiki ujauzito, ana wasiwasi inawezekana ile tendo lake la kutoa mimba.
Inategemea alitoa kwa njia gani, kwa sababu kutoka kusafishwa, kama umesafisha sehemu ambayo sio mazingira machafu, sio mazuri, unaweza kupata chance ya kupata infection mpaka kwenye mirija, mirija ikaziba. Kwa hiyo anatakiwa apimwe ule mfuko na mirija hiyo, ni kama haijaziba au iko sawa. Mtu kama huyo.
Na kuna huyu ambaye anasema hapati mimba sababu mayai yangu hayapevuki. Je, nitumie dawa gani niweze kupata mimba? Maana
Clomiphene.
Clomiphene nishatumia sana hazijanisaidia.
Huyo ni kama huyo ndo tunasema wenye PCOS, PCOD, mayai hayapevuki. Clomiphene ni moja ya dawa, lakini kuna zingine za sindano, kuna ile njia nyingine kama ya kudrill ovary, zote ni tiba ya mtu ambaye mayai hayapevuki. Kwa hiyo Asiishie kwenye clomiphene peke yake, kuna dawa nyingine zaidi ya hiyo. Kama ametumia angalau mizunguko 6 na hajafanikiwa, lazima aende kwenye hatua nyingine, either ya sindano au ya kufanyia ile drilling ambayo tunaifanya hapa hospitalini kwetu.
Okay, maswali mawili ya mwisho kabla sijaenda kwenye swali langu. Anasema anapenda kujua mtu aliyohangaika kupata mtoto akafanya vipimo vyote, majibu yake yako normal, lakini kuna kipindi mirija ya uzazi ilijaa maji akatibiwa likaisha, lakini mpaka sasa hajafanikiwa. Je, afanye nini kama vipimo vyote vinaonyesha yuko sawa? Lakini kuna mwingine utalijibu pia, akitoa kizazi kuna uwezekano wa kupata kansa ya kizazi,
Ukitoa kizazi ina maana umetoa kila kitu, kwa hiyo huwezi kupata kansa tena kama umetolewa chote kuanzia shingo ya kizazi mpaka huko juu. Ukishakitoa ndo basi, yani huwezi kusema utapata kansa ya kizazi tena, hapana. Labda awe ametolewa nusu, just sometime kuna wale ambao zinatukuta inabidi kizazi kinatolewa lakini sio chote, ile sehemu ya chini inabaki. Sasa mtu kama huyo yes, anaweza chance ya kupata kansa ya shingo ya kizazi.
lakini sio sababu ya kupata kansa.
Hapana, kutolewa kizazi no, no, no. Unakuwa ndo umeondoa nini. Mwingine amesema kwa ni mirija.
Yes, yani kila kitu chake kiko sawa, hana tatizo, ameshapima kila kitu, mirija ilijaa maji akatibiwa, lakini mpaka sasa hivi hakuna kitu kwenye upande wa mtoto, japo vipimo vyote vinaonyesha yuko sawa.
Mirija ikijaa maji ina maana itaziba, unajua. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa imeziba na ndio maana ashiki ujauzito. Kwa hiyo anatakiwa afanye kipimo cha kupima mirija kama inapitisha dawa haipitishi, kuona kama iko yani haijaziba au imeziba. Lakini ukiambia mirija imejaa maji, moja ya athari kubwa ni mirija kuziba baadaye kabisa na kuwa tena huwezi kushika ujauzito.
Okay. Na kuna huyu anasema kama ulijifungua kawaida na ukachanika third degree, mtoto mwingine unaweza zaa kawaida na usichanike kama mwanzo.
Mara nyingi hatushauri mtu akichanika hivyo mpaka unasema 30 degree, kwa sababu kuna hatari kubwa akizaa tena hataweza kuwa repaired vizuri, na inaweza kufanya mpaka njia yake ya uke na njia ya haja kubwa vikaungana. Kwa hiyo wengi ambao wanapata third degree tunawaambia wasizae kawaida, wazae kwa operation ya.
Wazae kwa operation. Okay. Na huyu anauliza akiwa blood group O negative, eti uwezekano wa kubeba mimba ni mgumu, ni kweli?
Hapana, blood group na uzazi hapana, yani unashika tu mimba. Shida inatokea pale mtoto labda kupata matatizo wakati anakuwa, ikiwa kwa kuna hitilafu ya magrupu. Yaani kushika kama kushika unashika. Tatizo ni ukuaji wa mtoto baadaye ikiwa kuna hitilafu kati ya mama na mama na mtoto yani.
Okay. Na huyu wa mwisho anaomba kuuliza, mwanamke anayebeba mimba akaanza kuvimba mwili mzima na baadaye kupelekea mtoto kuzaliwa akiwa premature, nini kinaweza kufanyika kuepuka hilo tatizo? Yeye ni muhanga wa hilo tatizo na ameshapoteza watoto wawili.
Mtu ambaye anavimba mwili mara nyingi anakuwa amepata ile pressure ya uzazi au unasema pressure ya mimba. Lakini ni vitu ambavyo vinatibika sana. Yaani unatakiwa uanze navyo mapema. Kama ana historia kama hiyo, watu wanaanza nao mapema na dawa, tunaenda nao na kucontrol ile pressure na vitu vingine, wengi wanapata watoto wao. Kwa hiyo naamini labda hajapata sehemu tu ambayo anaweza akaangaliwa vizuri. Asikate tamaa, yani this time kama ndo anajiona ameshika ujauzito, atafute sehemu ambayo kuna tiba sahihi ya hicho kitu.
Okay. Huyu mimi sijaelewa ni kidaktari ni nini? Fuser, sijui fuser. Anal fuser inaweza kuwa repaired.
Anal fissure, anal fissures, yeah.
Inaweza kuwa repaired after 20 years.
It is, yes.
Ni nini?
Ni michubuko kwenye njia ya haja kubwa. Kuna kama kuna vimfereji hivi ambavyo vinaleta maumivu makali sana sometimes na damu damu. Ni vitu ambavyo vinaripewa. Wanafanya kina Dr. Njau hapa wanaripea sana. Ni jambo ambalo ni minor operation labda niseme. Kwa hiyo afike kwa wahusika watamrepair tu.
Kwa nini amesema after 20 years? Ina maana kuna muda ambao
Amekaa nacho muda mrefu, lakini ni vitu ambavyo watu know vinakuwa repaired kirahisi tu.
Na okay. Mimi nikushukuru dokta, na japo kuna kitu tu ambacho cha mwisho.
Ndio.
Sasa hivi kuna, sijui kama hii ni sekta yako ama sio sekta yako. Sasa hivi kuna cosmetic surgeries nyingi sana ambazo zinakuwa zinafanyika na wadada wanafanya sana, kutoa tumbo, kuongeza sehemu nyingine za mwili na vitu vingine vya namna hiyo.
Ndio, ndio.
Kuna athari yoyote ya hivyo vitu kiafya ama ni vitu ambavyo ukifanya vinatakiwa viweje au vifanyikeje hizi cosmetic surgery? Yani wewe kama daktari, au ni kitu ambacho hakina side effect kabisa?
Ndio, ndio. Inategemea. Unajua, of course ni branch ya watu wanaitwa plastic surgeon. Vitu ambavyo vya kutilia maanani ni material ambayo inatumika katika kumbadilisha mtu. Kuna material mengine yana shida, lakini kama kupunguza tumbo, unaondoa mafuta, unakata, hapana, sidhani kama kuna athari yoyote.
Kikubwa ni vitu ambavyo vinawekwa, kama let's say wale ambao wanataka mateo makubwa yale, kwa sababu kuna vitu vinawekwa ndani, unajua. Sasa vile kidogo ndo ambavyo vya kuwa mwangalifu, lakini kama kupunguza tumbo sijui nini kwa kukata mafuta,
Na ili wanaweka labda sio makalio makubwa na
ndio hiyo ambavyo vitu wanaweka hivyo. Hivyo ndio vya ambavyo vinaweza vikamletea mtu athari. Lakini kwenye ile sekta ya kupunguza there's no big problem, kwa sababu unatoa tissue, unatoa mafuta, unapunguza ngozi, hakuna athari kubwa. Ile ile kutaka kuweka kitu fulani cha ziada ambao unawekewa kitu ambacho ni artificial, pale ndio inabidi mtu awe mwangalifu na apate information vizuri kabla ya kuamua kuwekewa.
Na anapotoa sasa mafuta, let's say, hakuna chochote ambacho kinapungua kwenye mwili kutokana na yale mafuta au
Hapana, kwa sababu yale ni excess, kwa hiyo yanatakiwa yakitolewa hakuna tatizo, hakuna tatizo. Yeah.
Na sio kitu ambacho kinatakiwa labda kifanywe kila baada ya muda fulani. Let's say umefanya hiyo surgery, yes, lakini baada ya muda fulani unatakiwa uangalizi, ama ni kitu tu ambacho ukishafanya umefanya for good, let's say kwa wanaoongeza.
Kwa wanaoongeza anatakiwa awe na follow up nzuri sana. Unajua kupunguza ni salama zaidi kuliko kuongeza.
Lakini kuna kupunguza matiti, let's say mtu amekata matiti anatoa sijui ili ya
Yes. Sidhani kama yule ana madhara kama yule wanaoongeza. Yaani hana hatari yule, kwa sababu umepunguza tu tissue ambazo zimekuwa extra kwenye mwili wako. Kama vile kupunguza tumbo la kitambi, huwezi kusema utapata matatizo kwa sababu umepunguza. Of course baada ya hapo unaambiwa mwangalifu na vyakula ili visije vikarudia tena. Kwa hiyo wale wanaoongeza ndio kidogo wao waangalifu. Kupunguza sina shaka sana na wao.
Vipi swala la kansa na hayo mambo?
Kwa wanaoongeza, sababu wanawekewa material mwilini mwao yale kidogo, kuna chance ya mtu kupata vitu kama hivyo.
Na okay. Asante sana daktari. Tulikuwa na Dr. Kaguta kutoka Aga Khan Hospital. Ameelezea mengi, lakini mimi ninachoamini pia kila tatizo linatofautiana kutoka mtu na mtu kutokana na background na vitu vingine. Hivyo kwa ushauri wangu tu mdogo, ni vizuri pale ambapo unakuwa na tatizo. Haya ni maongezi na ni majibu ambayo ameyatoa kulingana na maswali yaliyoulizwa, lakini kama una tatizo ni vizuri kuja kumuona daktari moja kwa moja. Ukafika hapa Aga Khan Hospital ukamtafuta Dr. Kaguta ambaye ni bingwa wa wanawake, lakini na mambo ya uzazi vile vile. Iwe una tatizo lako la uzazi, mirija kama ambavyo watu wengi wamesema kuhusiana na mirija, kuna watu ambao wamezungumza kuhusiana na uvimbe, kuna watu ambao wamezungumza kuhusiana na kukoma hedhi, kuna watu ambao wamezungumza mambo mengi ya kupoteza watoto, ujauzito, matatizo, vitu ni vingi sana, lakini kwa bahati nzuri tunaye dokta ambaye yeye ni mtaalamu na bingwa kwenye hayo mambo, na amehakikisha kwamba watu wengi wanaofika kwenye mikono yake basi wanabahatika kuweza kusaidika katika namna kubwa. Mimi binafsi niwe mkweli, ni dokta, I mean, ni mtu ambaye nimepita kwenye mikono ya Dr. Kaguta, na ni dokta ambaye binafsi namuamini sana binafsi, kwa sababu nimeweza kupita kwenye mikono yake, nimeshuhudia vitu vingi kutoka kwake, kuanzia mtoto wangu wa kwanza, wa pili, wa tatu na mpaka sasa hivi nikiwa na watoto wanne. Anapatikana Aga Khan Hospital, hivyo ni wewe kufika na kujua taratibu nyingine. Naitwa Zamaradi Mketema, ulikuwa na mimi kupitia Facebook Live, lakini vile vile Instagram Live. Tukutane tena wakati ujao. Asante sana.